Sasa mbona kaa kishamba?
Ndio hivyo.
Shida nini?
Yaani shida hapa nimechanganywa,
Hauko sawa kivipi?
yani kichwa kiko sawa, yani nimeibiwa simu yangu jana usiku.
Na nani?
Yaani kuna demu hivi yani mpaka sasa hivi yani bado yani kichwa changu hakiko sawa, ndio maana kutulia hapa.
Eh?
Yaani nikimkamata.
Anaitwa nani huyo demu? Tatizo sasa hivi wanaume sasa hivi nyie ni mandezi.
Yaani
Sasa mnaibiwa na mwanamke. Yaani sasa hivi wanaume sasa hivi wanachuna. Yaani hapo si unajua nyie.
huyo demu anaitwa Anita.
Anita. Oh, unafahamu Anita?
Ah,
Yule wa pale mtaa wakati.
yule pale yule mtaa pale kati pale.
Mnamjua?
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Eh.
Mnamjua?
Tunamfahamu mpaka nyumbani.
Tunamjua kabisa. Mpaka nyumbani tutakupeleka.
Mnaweza wa kunipeleka? Mnaweza?
Tupe hela basi hapa.
Tupe hela sasa,
Hela
Tupe hela tukupeleke.
tukupeleke hadi moja kwa moja.
tulia, hela mtapewa, kwani mna shida gani?
Sasa hivi hamna cha.
Hela sio tatizo, pesa zipo.
Ah, sawa lakini sasa hapa
Lakini nyie nipelekeni tu mimi nikamuone, yani kimuona tu yani. Nikimkamata nyie tayari mmeshapata. Mmeshapata.
tembeza hata ya balance.
Usijali.
Sister yake huyo hapa. Sister yake ndio huyo hapa.
Ndo
Shida nini?
sasa kuna mdada namtafuta. Kama wewe ni dada yake. Yaani
Yukoje labda? Yukoje?
anaitwa Anita.
Anita, wamekwambia anaishi kwangu? Ehe, wamekwambia nikoje naye labda? Wamekwambia nikoje naye?
Sasa sikiza nikwambie dadangu.
Ehe.
Mimi hapa nilipo nilikuwa nakunywa, sawa? Kabla ya kunywa na kunywa. Si akaja mdada mmoja, nilikuwa simjui mimi, lakini nimeambiwa kwamba huyu hapa anawafahamu, sawa?
Ehe.
Si nikaanza kumtafuta simuoni, lakini leo hii nimekutana wa jamaa zangu hapa, sawa?
Ehe.
Wameniambia wanamjua.
Wamekwambia ni mdogo wangu mimi? Huyo simjui Anita wala simfahamu kwangu hapaishi Anita. Hebu endeleeni huko bana, siwaelewi.
Tupe hela yetu sasa.
Kwenye hela haina shida.
Huyo dada yake ila.
Ndio yeye eti.
Ndio yeye, labda tu amekuongopea.
Sisi tumeshakuonyesha tumemaliza.
Lakini hela haina shida. Nitampa hii hapa kwanza. Hii hapa kwanza. Muishi nayo kwanza hii hapa.
Sasa mbona
Inatosha hiyo hiyo, lakini hii swala
Tupe hata 10,000.
inatosha hiyo mdogo wangu, sawa? Sasa baadaye sasa. Poa.
Odi. We Sofi.
Karibu. Be.
Eh, shoga yangu na umekaa umeninepeana.
Karibu jamani.
Yenyewe habari za asubuhi.
Karibu, karibu ndani.
Asante, mimi hata unadhani ningia ndani shoga yangu, hapana.
Ehe, kuna nini bwana ukai jamani?
Kuta shoga yangu.
Ehe.
Nilikuwa napita pita zangu.
Ehe.
Ho na tembea tembea nikamkuta pale kwa kakako.
We! Nipe anafanya nini mdogo wangu?
Nikamkuta kakako kawa zi maskini jitu tu anaosha vyombo, yeye kufua, yeye kupika, mke wake ndio hivyo.
Ehe. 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 We! Mdogo wangu huyu mdogo wangu.
Mdogo wako huyo huyo shoga yangu.
Eh, mashallah Mungu wangu, mdogo wangu, Mungu huyu.
Mdogo wako huyo kateseka, mdogo wako amekuwa kama lizoba. Zikashalishwa limbwata si nini kwa.
Eh, mdogo wangu jamani.
Ana shida, mimi nakwambia shoga yangu.
Tumezaa watoto hawa tumboni, mdogo wangu leo anafua nguo.
Habari bure, magazeti hela kama ile damu yako shoga yangu. Ndio hivyo mimi naenda zangu.
Shoga jamani, ambia ukweli mdogo wangu huyu mimi.
Ndio hivyo mimi naenda zangu shoga yangu.
Nijifiche wapi maisha mdogo wangu mimi huyu?
Ah, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo, zidi kunyekeana mdogo wako.
Oh, jamani Mungu huyu jamani, ukosea nini? Mama yangu aliniachia huyo mtoto jamani. Huyu mtoto anateseka jamani, tulizaliwa wawili jamani tumboni. Nifanyeje mama, bibi yangu, mama yangu, nisimamie kamuokoe mdogo wangu, mbona anatabika? Eh, Mungu wangu. Eh, Mungu wangu Sofia. Yaani hapa mimi nakula nashiba, mdogo wangu anatabika. Anaibika Mungu wangu.
Shida nini? Vipi? Vipi? Unanipa umetoa wapi? Umetoa wapi simu hii kubwa hivi? Simu kubwa hivi umetoa wapi? Mdogo wangu jamani, simu hii umetoa wapi?
Dada, nimeichapa hiyo.
Na naona kuna picha za wanaume nini? Eh? Umetoa wapi simu kubwa hivi? Niambie.
Nimeipiga.
Niambie umeipiga pigaje? Hebu njoo hapa. Njoo. Niambie vizuri. Hebu kaa hapo. Kaa hapo. Niambie vizuri umetoa wapi simu?
Dada, si nimepiga. Dada, nimepiga.
Umepigaje? Hebu niambie kupiga ndio nini? Umepigaje na umetoa wapi?
Kulikuwa na mshamba mshamba kaingia kingi, mimi nikapita nayo.
Kwa hiyo mshamba ndo namuibia.
Si unajua tena.
Hebu niambie vizuri. Unataka uje ukamatwe ukapigwe, alafu labda na mimi wache kabisa nikutelekeze humu kwenye nyumba yangu humu ulee watoto.
Lakini dada.
Kwa sababu wewe umezidi, unakuipua vitu vya watu.
Sawa, lakini si tunaishi ndugu kwa staili hii hapa.
Sio kuiba mdogo wangu jamani. Sawa?
Sasa kama akijilengesha ndoa hivyo tunapiga sasa mimi naishi nani, lakini mbona nikileta unapokea? Hapa nikiuza hatupati hela.
Sawa, utapata hela mdogo wangu. Ilo utaumia.
Tutaumia baadaye.
Utaumia na mimi nitaumia.
Tutaumia baadaye.
Utaniliacha kwenye machozi.
Sawa, lakini baadaye sasa hivi wewe tuna kinachofuata sasa hivi natakiwa nikatafute mteja niuze.
Ehe, ukishauza.
Sio watoto kama hivi sasa tutaishije? Lazima niuze.
Sasa alafu unakuja umeiba vitu vya watu. Ehe. Tukikimbia watoto tukawacha. Wewe akikupeleka na mimi nikaogopa nikakimbia.
Lakini dada,
Hao watoto wataishije? Sio kwa kuiba.
wizi sio mzuri. Hata mimi najua kwamba wizi sio mzuri.
Ehe.
Lakini mbona nikileta nikiuza tunaishi wote tunakula?
Nitakula kwa sababu imeshafika nyumbani, sina namna.
Basi ndio hivyo natakiwa ulete nikatafute mteja niuze.
Ehe.
Kwanza kuna sukari, kuna unga.
Sawa, vipo.
Ndipo sasa nikauze. Nitakuwa na niuze tununue unga, mkaa upo.
Ukanunua unga. Haupo.
Sasa
Ila tutaumia jamani, mdogo wangu, tutaumia.
uze.
Utaumia mdogo wangu jamani, utaumia. Kumbuka watoto wadogo, huyu mtoto ona. Haya basi, kwa sababu unga haupo, mkaa haupo, kila kitu hamna, mboga hamna, maji yenyewe ni ya kununua, eh? Wanaume ndio hivyo walikubebesha mimba wakutelekeza watoto wawili hao hapo, kazaa mapacha. Ehe, wa kwangu huyu hapa. Auze kwanza, mwanangu ameishiwa viatu. Ehe, ana nguo za shule. Basi hamna namna, kauze tupate namna ya kulisha watoto.
Sasa
Kwanza mwanangu ana viatu, nenda kauze.
sawa, ndo napiga akili nikauzie wapi? Hapa kwa mtu haraka haraka akunipa sio atanipa shilingi ngapi? Ngoja niende kwa Lameck sijui. Ngoja niende kwa Lameck nikauze. Na hisi yule lazima atanipa chochote. Kinyonga Masauti umfahamu?
Simfahamu mdogo wangu.
Tajiri wa mtaa huu. Umfahamu Lameck?
Aha. Kumbe simfahamu.
He, dada na wewe umezidi kukaa mno ndani.
Ati
Tuulize sisi ndio wenye kitaa wenyewe. Acha nikapige hela hapa tuje tuishi.
sauti ndio waje kweli au nasemea yule mjumbe wa hapo juu?
Si mjumbe wa mtaa huu.
Aha, huyo namfahamu. Hebu nenda mdogo wangu. Huyo ana hela nyingi sana huyo. Huyo anakupa mdogo wangu, tena usiseme bei ndogo, sema bei kubwa mdogo wangu eti.
Lakini si hawizi hata akitupa 50 natosha nani dada.
50 hamna, mwambie 150,000 atakupa.
Anaweza akatoa.
Anakupa hiyo. Anakupa. Hebu nyanyuka, fanya haraka.
Dada bwana. Aya, mimi ngoja niende sasa. Ngoja niende nikafanye mambo.
Haya. Fanya hivyo. Tule bwana.
Dada huyo, acha nikauze bwana.
Wai bwana. Haya, wai eti. Mimi ngoja niendelee kufua bwana.
Haya.
Haya.
Huyu mume wangu yuko wapi? Mbona vyombo hajaosha? Yaani vyombo vichafu. Sijui huyu mwanaume amekuwaje siku hizi. Yaani subiri akija.
Hodi.
Karibu wifi yangu.
Asante wifi zako.
Nzuri, karibu.
Sasa hizi.
Salama wifi yangu, tupo.
Aya, karibu mimi sitaki.
Eti hapa kitu kai.
Mdogo wangu yuko wapi? Mimi sikai. Mdogo wangu yuko wapi?
Ah, kaenda huko msele zake bana.
Hivi wifi, maneno niliyosikia kwa kaka yangu mdogo wangu ni kweli au?
Maneno gani hayo wifi yangu? Mbona unakuja umepaniki asubuhi asubuhi tu?
Maneno niliyosikia, kaka yangu ndiye anakufulia nguo, mdogo wangu ndiye anapika, mdogo wangu ndiye anakutandikia, mdogo wangu ndiye anakuosha. Hivi mwanamke una akili wewe hivi wewe? Una akili wewe? Hivi kwanza wewe ni kabila gani wewe?
Wifi, hayo ni maneno tu ya watu. We ukiyasikiliza basi. Kaka yako kanipenda mwenyewe, sijamtongoza.
Kanifata mwenyewe, ananipenda mimi. Sasa inabidi anisikilize anachomwambia. We ungekaa kwako, maliza ya kwako na mme wako, usifuatilie ya kwangu. Unajua nini?
Wewe mwanamke una akili wewe?
Wewe
Mdogo wangu kwa nini asige?